Vuna Daily inakuletea mizawadi kama yote ndani ya kapu la mazawadi. Piga nyota 150 nyota 80 alama ya reli kuvuna Daily.
Hali ya sintofahamu imezidi kutanda nchini Irani huku dua na maombi vikielekezwa kwa Mwenyezi Mungu ili mnusuru rais wa nchi hiyo Ibrahim Raisi pamoja na watu wengine waliokuwa katika helikopta. Hatua hiyo inatokana na ripoti za vyombo mbalimbali vya habari kote ulimwenguni, ikiwemo chombo cha taifa cha Irani ambacho kimeripoti ya kwamba helikopta iliyombeba rais imehusika katika ajali. Inaelezwa kwamba tukio hilo limetokea Mei 19 siku ya Jumapili, wakati Rais Ibrahim Raisi aliposafiri kuelekea mji wa Tabriz akiwa ametokea mkoa wa Azerbaijan Mashariki, ambapo alienda kuzindua bwawa la Qid Kalas kwenye mto wa mpaka wa Aras. Inaelezwa mbali na Rais Ibrahim, wengine waliokuwepo ndani ya helikopta hiyo ni waziri wa mambo ya nje Malik Rahmat, gavana Azerbaijan wa Mashariki Muhammad Ali Al-Hashim na Imam Tabriz. Hadi sasa inaelezwa vikosi vya usalama, uokoaji na wakuu mbalimbali wa idara wamefika eneo la milima ambayo inasadikika helikopta hiyo imetua kwa shida, lakini bado haijafanikiwa kubaini chochote kutokana na hali mbaya ya hewa. Mbunge wa Irani katika mji wa Tabriz, Ahmad Alizbaigi, ameviambia vyombo mbalimbali vya habari ya kwamba waokoaji bado hawajapata eneo la helikopta iliyombeba rais na waziri wa mambo ya nje, licha ya kwamba helikopta mbili zilizokuwa katika msafara na rais huyo zilitua salama eneo husika. Bado dua na maombi mbalimbali vinazidi kuombwa katika nchi ya Irani na raia wa nchi hiyo kwa lengo la kumnusuru rais juu ya mkasa huo. Mimi naitwa Mikanda Bana, hizi ni habari za kimataifa. Endelea kukaa nasi kwa ripoti zaidi.